Man dakhala almasjida, yeyote atakayeingia msikitini, waqad fatatuhu salatu almaktuba, sala fardhi imeshampita. Wajada an-nasa qad shar'u fi salati janaza, akakuta watu wameshaanza kuisali sala ya jeneza. Famadha yasnau, huyu mtu ana dhamira ya kusalia jeneza, lakini tatizo amekuta sala fardhi ishaswaliwa na watu wameanza kuswalia sala ya jeneza. Asali kwanza sala ya fardhi kwa sababu ni fardhi aini, kisha baadaye ndio aje sali fardhi ya sala maiti, na wakati huo itaweza kumpita. Je, afanye nini? Hili ndio swala ambalo limeulizwa hapa. Anasema idha dakhala almasjida, atakapoingia msikitini, waqad fatatuhu salatu almaktuba ma'a al-imam, ile hali sala ya fardhi pamoja na imam, kwa maana jamaa imeshampita mtu huyu. Thumma sharaa an-nasu, kisha watu wakaanza fi salati al-maiti, kumsalia maiti. Fa innahu yusalli al-janaza, yeye itabidi asalie sala ya jeneza kwanza, aanze na wenzao swala ya jeneza, ile swala yake ya fardhi ambayo imempita aiache kwanza. Kwa nini? Lianna almaktubata yumkinu idrakuha baada salati aljanaza, kwani swala ya fardhi unaweza kuiwahi baada ya sala ya jeneza. Waqad afta bidhalika Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na fatwa hii ametoa al-Imam Al-Alama Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen, katoa fatwa hii na Sheikh ameinukuka ile hapa. Kwa unapokuta sala fardhi imeshaswaliwa, mfano wa dhuhuri au alasiri, na wewe umekwenda kwa lengo la kusalia jeneza, lakini sala adhuhuri au sala alasiri ishaswaliwa, basi anza na wenzio swala jeneza. Ukimaliza hapo utaanza kuswali swala yako ya fardhi ambayo imeshapita, kwani swala ya fardhi utaidiriki, lakini swala jeneza huipati tena. Ukishamaliza hapo nenda zao. Wewe hata ukimaliza sala yako ya dhuhuri au alasiri washamaliza wale, kwa hiyo si rahisi kuiwahi, lakini ya sala yako ya fardhi utaiwahi. Na sala ya jeneza ni fardhu aini, ni fardhu kifaya, lakini swala yako ya fardhi ni fardhu aini kwa wewe, lazima usali ndani ya wakati. Kwa madhali wakati upo na umekosa jamaa, basi sali sala ya fardhi kifaya jeneza. Ukimaliza hapo utarudi kusali sala yako ya fardhi baada ya kushirikiana wenzio katika swala ya jeneza. Hii ni miongoni mwa fatwa ambazo amefutu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Swala jingine, hal yusalla ala shahidi al-ma'araka? Je, anaswaliwa yule shahidi? Shahidi gani? Shahidi aliyekufa katika mapambano ya vita baina ya Uislamu na makafiri, huyu anaswaliwa? Aliposema shahidu al-ma'araka, ana maana kuna mashahidi wengine ambao si wanaopatikana kwenye mapambano. Tumeona, tumeshuhudia, tumeona mashahidi tofauti katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale tukaambia wanashirikiana katika upande wa ile ajiri, lakini fadhila na daraja wanakuwa tofauti. Sasa je, shahidi huyu aliyekufa katika maaraka anaswaliwa? Anasema hunaka khilafun baina ahli alilmi hawla hadhihi almas'ala ala thalathati aqwali, kuna khitilafu, kuna mzozo, kuna tofauti ya wanawachuoni kuhusiana na masala haya juu ya kauli tatu. Wanachuoni wametofautiana kwenye masala haya kwenye kauli kuu tatu. Faminhum man qala, wako waliosema innahu tajibu salatu ala shahidi, huyu aliyekufa shahidi katika maaraka ni wajibu kumsalia. Wastadalla bijumlatin adilla minha, wakatoa hoja kwa dalili nyingi, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Hadithu Uqba ibn Amir, hadithi ya Uqba ibn Amir anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam Salla ala qatla Uhudin, alisali kuwasalia wale waliouliwa katika vita vya Uhudi. Baada 8 sinina. Salatuhu ala almaiti kalmuadai lilahyai wal amwat. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari kitabu al-Maghaz wa Muslim kitabu al-Fadail. Anasema Uqba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aliwasalia wale waliouliwa katika vita vya Uhudi baada 8 sinina, baada ya miaka 8. Salatuhu ala almayit, sala yake kwa maiti, kal muwadda'i, kama vile kuaga, lil ahyai wal amwati, wale walikuwa hai na wale walikuwa wamekufa. Hadithi ya kwanza hiyo ambayo inatoa dalili kwamba ni wajibu kumsalia mtu aliyekufa katika maharaka. Hadithu Shaddad ibn al-Hadi, hadithi ya Shaddad ibn al-Hadi anasema anna rajulan min al-arabi, mtu mmoja katika mabedui, jaa ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuja kwa Mtume Muhammad sallama, fa amana bihi, akamwamini Mtume sallama, wattabaahu, na akamfuata. Mtu mmoja katika mabedui wale wanaoishi jangwani huko katika jamii ya Waarabu akamwamini Mtume sallama, baada ya kumwamini wattabaahu, na akamfuata. Wa fil hadith, katika hadithi, falabithu qalilan, wakakaa kiduchu. Thumma nahadu fi qitali aladui, kisha wakainuka kwa ajili ya kupambana na maadui. Fautiya bihi nabii sallama, Mtume sallama ghafla moja akaletewa huyo kijana, yuhmal, hali yakuwa amebebwa, qad asabahu sahmun haithu ashara, amepigwa na mkuki kama vile alivyokuwa ameashiria. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, ahuwa huyu ndo yule yule, huyu ndo yule. Qalu na'am, sasa ndiyo yule yule aliyokuja na akaamini na akakufuata na akaweka azma hiyo, ndo yule yule. Qala, Mtume akasema saddaqa Allahu wasaddaqahu, huyu amemsadikisha Allah na Allah akampa usadikisho, yani akamkubali huyu bwana. Saddaqa Allahu, amemsadikisha Allah, amemkubali Allah kweli. Fasaddaqahu, na Allah tabaraka wa taala akamthibitisha kauli yake aliyosema kwamba alikuwa sahihi. Thumma kafanahu nabii sallallahu alaihi wasallam fi jubbati nabii sallama, kisha akamkafini huyo katika juba la Mtume Muhammad sallama. Thumma qaddamahu, kisha akamtanguliza. Fasalla alayhi, akamswalia. Fakana fi ma dhahara min salatihi, na ilikuwa miongoni mwa kile ambacho kilichodhihiri katika sala yake Mtume sallama, Allahumma hadha abduka, ewe Allah, huyu ni mja wako, kharaja muhajiran ila fi sabilika, ametoka hali ya kuwa amehama kwa ajili ya njia yako ya Allah. Fakutila shahidan, ameuliwa akiwa shahidi. Ana shahidi wala dhalika, nami ni shahidi juu ya hilo. Kwa hadithi hiyo pia wanajengea hoja kwamba ni wajibu kumsalia mtu aliyekufa katika vita. Hadithi ya Uqba bin Amir pamoja na hadithi ya Shaddad bin al-Had. Wa minhum man qala innahu la yusalla, kundi la pili au kauli ya pili wako wanaosema haswaliwi ala shahidi aliyekufa katika maharaka. Wastadala bijumlatin adilla minha, wakajenga hoja miongoni mwa dalili katika hizo ni zifuatazo. Wastadalla bijumlatin adilla minha, wakajenga hoja kwa miongoni mwa dalili, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Hadithu Jabiri fi qatl Uhud marfu'an, hadithi ya Jabiri kuhusiana wale waliokufa walio katika vita vya Uhud, hadithi ni marfu. Wa fihi qala, na katika Maelezo yaliyo ndani ya hadithi hiyo amesema wa amara bidafnihim, na akaagiza kuzikwa kwao hao, fi dimaihim, kwenye damu zao, walam yughassalu, hawakukoshwa, walam yusalli alaihim, na Mtume Muhammad sallama hakuweza kuwaswalia, hakuweza kuwaswalia. Ameagiza wazikwe na damu zao hivyo hivyo, hakukoshwa na hakuwasalia. Hadithi nyingine, hadithi Anas, anna shuhada Uhud lam yughassalu wa dufinu bidamihim bidimaihim, kwa mashahidi wa Uhud hawakukoshwa na walizikwa damu zao, walam yusalli alaihim ghaira Hamza, hakuwasalia wao isipokuwa Hamza. Kwa hiyo dalili ya pili ambayo inatilia mkazo kwamba hawaswaliwi, kwamba watu mashahidi wa Uhud hawakukoshwa na wakazikwa damu zao na hakuwaswalia Mtume sallallahu isipokuwa Hamza, dalili kwamba si wajibu kuwasalia. Wa minhum man qala, na kauli ya tatu, wako waliosema innahu la tajibu salatu ala shuhada almaraka ضد الكفار ولكن يجوز الصلاة عليهم فيجوز الفعل والترك. Kundi la tatu ambao takriban kama wamejumuisha hoja za kule na hoja za hapa akachukua. Wao wanasema innahu la tajibu, kwa dalili hizo ambazo tumeziona kuna sapoti ya hadithi hiyo, lakini kuna hadithi zaidi ya moja ambazo zinaonyesha mtume hakuswalia, na moja ikaonyesha amemsalia Hamza peke yake, wengine hakuwasalia. Kwa hivyo wanasema wao, wanasema la tajibu salatu almayit ala shuhadai almaraka dhidda alkufari, si wajibu swala ya mashahidi waliokufa katika mapambano ya vita dhidi ya makafiri. Walakin yajuzu salatu alaihim, ikiwa si wajibu, lakini pia upande wa pili inajuzu, ukiwasalia si kosa. Fajuzu alfi'lu wa tarku, kwa inajuzu kutekeleza sala ile kuwasalia na kutowasalia. Kwa yote mawili yanawezekana yakafanyika. Hoja sio wajibu. Kundi la mwanzo walisema ni wajibu, kundi la pili wakasema sio wajibu. Hawa watu aina tatu wa kauli ya tatu, si wajibu kihukumu katika sheria kama ilivyokuwa swala nyingine kwa maiti, lakini maiti alipofika vita sio wajibu, lakini itajuzu ikiwa watu wataamua kusalia na faragha hiyo ipo, basi wakasalia, hamna tatizo. La mazingira hayaruhusu kusalia, basi watazika hivyo hivyo, ni sawa sawa. Kwa hiyo si wajibu, bali itajuzu. Hii ni kauli ya tatu. Wa hadha huwa ra'yu Ibn Hazmi, na hii ndiyo muono wa Ibn Hazmi katika kitabu chake Al-Muhalla. Wa huwa ihda riwayataini an al-Imam Ahmad, na hii ni moja katika riwaya zake mbili Imam Ahmad inayozungumza hivyo. Wastaswabahu al-Imam Ibn al-Qayyim, na Imam Ibn al-Qayyim yeye akasema kauli hii ni sahihi, kauli hii ni sawabu, si wajibu bali ni inajuzu, lakini si wajibu. Imam al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yeye anasema kwamba anisikubali kauli ya tatu kwamba si wajibu bali itajuzu. Na hii kauli ukitazama hoja ambazo zimetolewa ni kauli iliyokuwa kati na kati ya kwamba imeondoa kwenye ufardhi kwa kuwa zimethibiti hadithi kwamba Mtume salama hakusalia, lakini pia imethibiti kwa Mtume amesalia kama tulivyoona kwa wiki jana, na pia amesalia Hamza peke yake, wengine kuwasalia. Ni wazi kwamba sio fardhi, itajuzu kusalia, lakini si wajibu kusalia. Ni kauli ya tatu inaonekana kuwa yenye nguvu zaidi katika masala haya ya je, kumsalia maiti aliyekufa katika medani ya vita baina ya Waislamu na makafiri ni wajibu au si wajibu? Kauli si wajibu, lakini itajuzu kuweza kuwasalia.
Swala jingine anasema hal yusalla ala man mata wa alayhi dainu, je, aswaliwe yule aliyekufa na hali ya kuwa analo deni? Hal yusalla ala man mata wa alayhi dainu, aswaliwe yule aliyekufa na aliyekuwa na deni? Jawabu ajal, naam, yusalla alayhi, mwenye deni ataswaliwa. Falaqad kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi bidayati al-amri, ilikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo kabisa wa mambo wa jambo hili, la yusalli ala man mata alayhi dainun, alikuwa hasali kwa mtu aliyekufa aliyekuwa na deni. Wala yatruk wafaa lidainihi, na hakuweza kuacha mtu wa kulipa deni lake. Wakana yaamuru ashabahu bisalati alayhi, na alikuwa akiwaamrisha maswahaba wake kumsalia huyo mtu. Fainikana taraka wafaan ladai lidainihi au kama baadhu ikhwani au aqaribi faqada alayhi faqada anhu salla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Likuwa fa in kana taraka wafaan lidaini, ikiwa ameacha wenye kulipa kwenye deni lake, au kama baadhu ikhwanihi, au amesimama baadhi ya ndugu zake kumlipia, au aqaribihi, au baadhi ya jamaa zake, faqada anhu, akalipiwa deni hilo, akamlipia deni hilo, salla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu anamswalia mtu huyo. Falamma fataha Allahu alayhi alfutuha kama futukana yahtamilu duyuna ala ashabihi wa yusalli ala almauta walau kana alayhim duyun. Sasa falamma fataha Allahu alayhi alfutuha, Allah tabaraka wa taala alipompa nguvu ya miji mingi kuwa iko ndani ya Uislamu, manake akawa na ule utawala wa Kiislamu, ikawa tayari ile dola ya Islamu ipo. Kana yatahamalu duyunu ala ashabiha, alikuwa yeye Mtume salama anachukua dhamana ya madeni kwa watu wake, yani kwa maana ya kwamba ataswaliwa tu na dhima itarejeshwa na kulipwa na ile baitul mali ya Uislamu, baada ya kwamba tayari Uislamu ushachukua nafasi yake. Wa yusalli ala almauta, anawasalia maiti, walau kana alaihim duyun, hata kama wana madeni alikuwa anawasalia. Tofauti na mwanzo, wakati bado hakuna hatamu na hakuna nguvu, na dhamana ilikuwa moja kwa moja inatoka katika baitul mali. Ikiwa watu wake wale wameshindwa kulipa, basi baitul mali inalipia deni lile, anaswaliwa. Kwa Mtume alikuwa akiswalia. Kwa hiyo kwa kauli hii wanachuoni wanatoa fatwa kwamba inafaa kumsalia yule ambaye ana deni. Hata kipindi hichi cha mwanzo alikuwa tu Mtume sema hasalii yeye, kina anamiza watu wamsalie, kuonyesha kwamba anafaa kusaliwa huyo, lakini akionyesha uzito le deni anakaa pembeni, kwamba deni ni muhimu lilipwe. Wa an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yu'ta birajulil mayyit, alikuwa akiletwa mtu ambaye ni maiti, alayhi dainu, ana deni, fayasalu, anauliza hal taraka daini min qada, je, ameacha kulipa kaka deni hili? Fa in hudditha law taraka wafaa salla alayhi, ikiwa patazungumzwa kwamba ameacha deni anaswaliwa, illa na kama sivyo, qala sallu ala sahibikum, msalieni mwenzenu, msalieni mwenzenu. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye dua yake anapoomba hairejeshwi, na ni mtume wa Allah, na deni ni dhamana, litakunyima nafasi ya pepo kwa sababu ya deni, na siku ya kiyama haulipi fedha, unalipa thawabu. Thawabu ndugu yangu ulizokuwa nazo, watu wangapi wanakudai wewe, halafu wakuchukulie mathawabu yako wachukue wao, na ikiwa thawabu ushaishiwa na wao bado wanakudai, madhambi yao wakubebeshe wewe. Sasa faida ya mtume kusalia iko wapi? Alikuwa analifanya hili kuonesha uzito jambo hili ni nyeti sana.
Lazima lilipiwe ili salama ipatikane kwa huyu maiti. Falamma fataha Allahu alayhi alfutuha, Allah tabaraka wa taala alimpa nguvu, akakomboa miji mingi, kwa maana Islamic State ikasimama. Qala, akasema ana aula bilmu'minina min anfusihim, mimi nastahiki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Faman tufiya alayhi dainu, atakayekufa na alikuwa na deni, fa alayya qada'uhu, ni wajibu kwa mimi kumlipia deni hilo. Wa man taraka malan fa huwa lahu liwarathati, atakayeacha mali hiyo itakuwa ni kwa warithi wake. Ama akiacha deni, mimi ndio mwenye dhamana wa deni hilo. Ama akiacha mali fa huwa liwarathatihi, mali hii itakuwa ni kwa warithi wake. Al hadithi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari na Imam Muslim hadithi hiyo nayo wameipokea. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema Nawawi Allah amrehemu, innama kana yatruku salata alayhi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaacha kuswalia huyo mwenye deni, liyuharridha an-nas ala qada'i ad-dain fi hayatihim, ili kuwahimiza watu bana walipe madeni yao wakiwa bado wako hai. Kama una deni basi jitahidi sana, harakia deni kulipa katika uhai wako, ni vyema sana. Ile mumatala ile nitafanya nitalipa wakati uwezo nao, tatizo. Kwa hiyo tuharakishe kulipa madeni kadiri itakapowezekana, ikiwa tunadaiwa madeni hayo. Watawassul ila albaraa minha, na kufikia kumtakasa au kumtakasa maiti katika madeni. Lialla tafutum salatu nabii sallama, ili ile salamu mtume isiwafutu wao waipate. Kwa hiyo walipe hao ili kuwa mbali na dhima ya deni, lakini pia ili lialla tafutahum salatu nabii sallama, ili siwapite salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma fataha Allahu alayhi aada yusalli alaihim, baada ya Allah kumpa ushindi akawa anaswalia wao, wayaqdi daina walam yakhlifu wafa, na akawa analipa madeni, walam yukhlif wafa, na hakwenda kinyume na kutolipa madeni hayo, amekuwa akilipa. Kwa maana hiyo, na sisi leo Waislamu tunafundishwa tunapokuwa na mazingira hayo, imetokezea mtu amekufa ana deni, basi hakujulipa na hakuna mazingira ya kulipa, basi Islamic State uongozi umsaidie kulipa, ulipe. Na kama hatuna Islamic State kama tulivyo sasa, basi jamii, sponsors wenye nafasi wajitolee kumsaidia kumlipia deni huyu. Ni muhimu sana sana sana, kwa deni litamzuia yeye na maisha mazuri yanayofuata baada ya muda na maisha milele. Ni muhimu kulipiwa akawa salama zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala.